Hollywood ni moja kati ya kiungo kikubwa cha Illuminati na Freemasonry. Hollywood imekuwa ikitumika duniani kote kuweza kusambaza ujumbe mbalimbali na alama mbalimbali ambazo Illuminati na Freemasonry wanatamani dunia nzima izifahamu au izipate. Kupitia Hollywood, mambo mengi yamekuwa yakipewa kipaumbele. Na hivi karibuni Hollywood wamekuwa na ajenda mbalimbali chini ya Illuminati, na kupitia filamu zao mbalimbali wamekuwa wakionyesha mambo ambayo yanatafsiri imani za Illuminati. Hivi sasa wamekuwa wakipromote filamu mbalimbali kama vile Lucifer, ambayo inafanya watu wengi wamuone shetani ni mtu mzuri au waone shetani ni kitu kizuri. Lakini pia filamu kama A Beauty and a Beast inafanya watu wahisi shetani ni kitu ambacho unaweza ukacheza nacho na kikakupa furaha maishani. Vivyo hivyo kupitia tamthilia mbalimbali pamoja na maonyesho ya vichekesho, Illuminati wamekuwa wakisambaza mambo ya ushoga, na hii imekuwa ni kupitia mavazi ya waigizaji. Imekuwa ni kawaida kwa waigizaji wengi wa kiume kuweza kuvaa nguo za kike. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini wasingetumika wachekeshaji wa kike mpaka mwanaume avae nguo za kike na afanye mambo kama mwanamke. Hii yote ni kutuma message duniani kwamba ushoga ni kitu cha kawaida. Licha ya mastaa mbalimbali kuweza kukubali kwamba wao ni mashoga na hivyo kuwaacha mashabiki wakiwa hawaelewi wamfuate star huyo waendelee kumpenda au wamchukie. Na hii wamekuwa wakitumia sana Freemason na Illuminati kupitia Hollywood, na mastaa kama Michael Scofield wa Prison Break wote ni maajenda wa Freemasonry. Na kupitia comedy, mastaa mbalimbali wa kiume wanaovalishwa nguo za kike wamekuwa wakionyesha ni jinsi gani ushoga ni kitu cha kawaida. Na hivi sasa dunia nzima inaanza kuzoea suala la ushoga, na baada ya miaka kadhaa suala la ushoga litakuwa ni la kawaida kabisa kwenye ulimwengu. Vivyo hivyo, meseji hizo za Illuminati zimekuwa zikifika mpaka Afrika, mpaka Tanzania. Kutokana na mitindo mbalimbali ya wachekeshaji waliopo Hollywood kuweza kuvaa nguo za kike, meseji hiyo imeonekana kama ni fasheni au kama ni kitu cha kuiga. Waigizaji mbalimbali Tanzania pamoja na duniani kote wameanza kuiga mtindo huu wa wanaume kuvaa nguo za kike. Na Tanzania haijaacha nyuma. Meseji hii ya Illuminati imekuwa ikitumika na wasanii mbalimbali bila wao kujua. Hivi sasa imekuwa ni kawaida hapa Tanzania kwa waigizaji mbalimbali na wachekeshaji mbalimbali wanaochipukia kuweza kuvaa mavazi ya kike kama njia ya kuchekesha. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini vijana hawa wasivae mavazi ya kiume na kuchekesha, badala yake wamekuwa wakivaa mavazi ya kike. Kuna nini kwenye mavazi ya kike? Wanapata nini kwenye mavazi ya kike? Na hii ni message ya Illuminati kupitia Freemasonry ambao wasanii wa hapa Tanzania wamekuwa wakiipitia bila kujua wana support mambo ya Illuminati duniani kote. Na hivi sasa imekuwa ni hali ya hatari kwa sababu vijana wengi ambao wanaingia kwenye comedy hapa Tanzania wamekuwa hawaoni swala jingine zaidi ya kuvaa nguo za kike. Na hii inafanya watu wengi wahisi kwamba ukivaa nguo za kike ndivyo unaweza ukawa maarufu zaidi au vichekesho vyako vinaweza vikawa vinapendwa zaidi. Lakini ukweli ni kwamba Illuminati na Freemasonry wanazidi kujitanua kwenye meseji yao au ujumbe ambao umekusudia kuitaarifu dunia kwamba ushoga lazima ukubalike duniani kote na kwa gharama yoyote kupitia sanaa mbalimbali za maigizo na vichekesho. Nchini Marekani, mmoja kati ya waigizaji na wachekeshaji wa muda mrefu, Dave Chappelle, aliwahi kukataa mkataba wa mamilioni ya pesa pale alipolazimishwa kuweza kuvaa nguo ya kike wakati anaigiza. Na Dave anasimulia kwenye makala mbalimbali kwamba waigizaji wengi wa kiume wamekuwa wakilazimishwa kuvaa nguo za kike bila sababu ya msingi. Japokuwa wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuchekesha bila kuvaa mavazi hayo ya kike, lakini madirekta mbalimbali wa Hollywood wamekuwa wakiwahitaji wavae mavazi ya kike. Na hii yote ni kwa sababu ya umuhimu wa Freemason na Illuminati kuweza kufikisha meseji yao duniani kote kuhusiana na ushoga na mambo yanayohusiana na hivyo. Dave Chappelle aliweza kukataa mkataba huo mnono wa mamilioni ya pesa, na hivyo wakafanya madirekta wote na kampuni mbalimbali za Kiilluminati kupitia Hollywood kuweza kumkataa na kuto kumpa kazi yoyote. Unaweza ukajiuliza, je, kulikuwa na umuhimu gani wa kumchukia mtu aliyekataa kuvaa mavazi ya kike? Na hii yote ni kwamba Illuminati na Freemasonry wamekuwa wakikataa mtu yoyote anayekwenda kinyume na matakwa yao. Na moja kati ya matakwa ya Freemasonry na Illuminati kupitia Hollywood ni kueneza ushoga, na huu umekuwa ukitumika sana kwa wasanii wa kiume. Japokuwa watu wengi wamekuwa hawafahamu kuhusiana na meseji hii, lakini vitabu mbalimbali vya dini vinakataza kwa mwanaume kuvaa mavazi ya kike. Vivyo hivyo, watu wamekuwa hawajali na kuvaa mavazi hayo bila kufahamu kwamba wanaenda tofauti na dini zao. Suala la ushoga linaonekana lilikuwa gumu sana kuweza kupenya kwenye jamii za Waafrika au watu wenye asili ya Afrika. Ndivyo Illuminati wakaamua kuwatumia waigizaji na wachekeshaji wengi wa Afrika kuweza kuvaa nguo za kike. Na hii imekuwa ikipenya sana, na hii message imeanza kuzoeleka sana. Na lengo la Illuminati na Freemasonry ni kuweza kuisambaratisha jamii ya Waafrika ambao walionekana wagumu sana kuweza kulipokea suala la ushoga. Na hivi sasa kupitia filamu mbalimbali pamoja na maonyesho, wa Afrika wamekuwa wakiona suala la ushoga ni kitu cha kawaida, kutokana na kwamba waigizaji wenye asili ya Kiafrika wamekuwa wakivaa mavazi ya na hii ni kutokana na waigizaji wenye asili za Kiafrika wamekuwa wakilazimishwa kuvaa mavazi ya kike, ikiwa ni moja kati ya njia za kuwazoesha Waafrika au watu wenye jamii ya Afrika kwamba ushoga ni kitu cha kawaida. Tafadhali naomba utoe maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili kupata taarifa zaidi.